Bwana Yesu asifiwe. Tena ninakusalimu katika jina liwezalo kuokoa, jina la Yesu Kristo. Ni jambo ambalo ni la kutukuzwa kuwa tunaye Kristo Yesu kwenye maisha yetu, naye amefanyika ukombozi, amefanyika msamaha, amefanyika utakatifu, nasi tumekuwa namna ya kwake. Sasa kuna jambo ambalo linaleta ukakasi, ni jambo la matumizi ya maandiko na tafsiri zake. Unajua kuna watu wengi wanazungumza habari za kiroho, wanazungumza kwenye mambo ya kibibilia, lakini tunajua watu wa rohoni wanatambuana kwa mambo ya rohoni, na mtu kama si wa rohoni lazima apate shida kuwaelewa watu wa rohoni, na ndio maana hapa kuna changamoto kubwa kwenye maisha ya kawaida. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo anaweza kuvizungumza mtumishi wa Mungu, lakini akaja kuibukiwa au kupingwa na watu ambao si watumishi wa Mungu. Inaleta changamoto kwa sababu mtumishi wa Mungu anazungumza kulingana na mindset, wazo kuu la Mungu katika jambo fulani. Sasa anapoibuka mtu akaleta hekima za kidunia, basi mambo yanavurugika, mambo yanaharibika, kwa sababu mambo ya rohoni yanatambuliwa na watu wa rohoni. Kwa hiyo ni muhimu sana kama unataka kuyazungumzia mambo ya rohoni ukatafuta kuwa mtu wa rohoni, itakuwa na mantiki kubwa na itakuwa na msaada kuliko kuwa nje ya eneo alafu ukataka kuzungumza mambo ya ndani ya eneo hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana unaona watu wengi wanausingizia ulimi kwamba wamejikwaa, lakini si kweli, ni kwa sababu hawajui. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu amependa usikie jambo hili siku ya leo, basi nitazungumza kitu kimoja tu. Kitu kimoja kinaitwa mamlaka. Mamlaka, mamlaka. Tunaposikia neno mamlaka, hatumaanishi mtu wala hatumaanishi mtawala, ila tunapozungumzia neno mamlaka tunamaanisha nguvu inayomruhusu mtu fulani au kitu fulani kufanya maamuzi juu ya jambo fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozungumza neno mamlaka, tunamaanisha nguvu inayomwezesha mtu au kitu kuweza kufanya maamuzi juu ya jambo fulani. Kwa hiyo ndo mantiki kubwa ya mamlaka. Sasa kuna mtu hawezi kuwa na nguvu ya kufanya maamuzi juu ya jambo fulani, lakini akawa ni mtawala au ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu ni kiongozi ila ana mamlaka ya kufanya kitu chochote kwenye mambo ya kiroho, lakini yeye ni kiongozi tu wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunajua aliyetawala rohoni anatawala na mwilini. Kwa hiyo ndipo kuna tofauti hapa. Mtu anayetawala mwilini tu hawezi kutawala rohoni, lakini mtu anayetawala rohoni ana kibali cha kutawala hata mwilini. Kwa hiyo mtu mwenye mamlaka rohoni au mtu mwenye uwezo wa kufanya maamuzi juu ya jambo fulani rohoni ana mamlaka au ana uwezo wa kufanya maamuzi juu ya jambo fulani pia mwilini. Sasa hapa kumekuwa na changamoto kwenye matumizi ya maandiko. Niende haraka kwa sababu ya muda, ili tusizungumze sana ukapoteza vitu vya mwanzo na vitu vya msingi. Kwenye kitabu aliandika Mtume Paulo kwa Warumi, aliwaandikia waraka Warumi, eneo la Rumi. Ina maana kuna mambo aliyokuwa na wahasa waweze kuyafahamu. Akawaandikia kwenye sura ya 13, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza akasema, Paulo huyo anawaambia Warumi, hakuwaambia Wahaya wala hakuwaambia watu wengine, aliwaambia Warumi. Kwa hiyo nitakapokuwa ninasoma au nitakapokuwa ninafundisha, usijione uliambiwa wewe, waliambiwa Warumi, ila wewe jifunze kwa walichoambiwa Warumi. Haleluya. Sasa iko hivi, kila mtu na aitii mamlaka, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamliwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa kwanza huo wa sura ya 13, Paulo anawaambia Warumi, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Bwana Yesu asifiwe. Tahadhari, mamlaka za duniani sio kuu, tuelewane vizuri. Kwa hiyo kwenye matumizi ya vifungu hivi uwe makini. Mamlaka ya duniani sio kuu. Mamlaka iliyo kuu ni mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo kila mtu na aitii mamlaka ya Mungu, yaani autii uwezo wa Mungu wa kufanya maamuzi juu ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kiongozi aliyeko kwenye eneo fulani, labda ni rais, labda ni kiongozi fulani kwenye wilaya au kwenye mkoa au kidunia, anatakiwa kuitii mamlaka iliyo kuu. Sasa mamlaka iliyo kuu ambayo ni mamlaka juu ya mamlaka zote, juu ya mamlaka zote. Sisi watu wa rohoni, ili uweze kuexile au kufanya vizuri rohoni, uweze kuamuru mambo na yakaweza kutokea, lazima uwe unamtii Mungu ambaye yeye ndo mamlaka iliyo kuu, na Mungu ndo anaweza kuua mwili na kuua roho. Kwa hiyo Mungu ndo ana maamuzi katika mwili, pia ana maamuzi katika roho, na ndiye ambaye ameishikilia mamlaka iliyo kuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini mahali hapa, ni kwamba unatakiwa kutambua unapotaka kutumia kifungu fulani kwenye jambo fulani, ili watu wakuelewe wa rohoni na wa mwilini. Unatakiwa kuwa makini sana kuelewa kwanza lugha iliyotumika, lakini pia kuelewa ni kwamba hili jambo liko rohoni au liko mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si kwamba Paulo alikuwa anawaandikia watu wa kisiasa au alikuwa anawaandikia watu wa mwilini. Hapana, alikuwa anawaandikia watu wa rohoni. Wanatakiwa kuelewa nini juu ya utawala au juu ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana anakuambia kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Ina maana Mungu ndiye anayetakiwa kuabudiwa, Mungu ndiye anatakiwa kuheshimiwa na kila mtu. Kwa hiyo hata ambaye ni mtawala kwenye level za kitaifa, level za kimikoa, kanda, wilaya, tarafa, kata, kijiji, familia, anatakiwa kuitii mamlaka iliyo kuu. Na mamlaka iliyo kuu ni mamlaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo simply ili mimi niweze kukutii wewe kwenye mamlaka, hicho kimamlaka kidogo ulichonacho, hicho kimamlaka kidogo ulichonacho, aidha niwe na kuogopa ama niwe na kuheshimu. Ili niwe na kuheshimu, ina maana lazima wewe uitii mamlaka kuu mimi ninayoitii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tusikurupushane kwa sababu tu una nafasi fulani ya uongozi haikufanyi wewe kuabudiwa wala haifanyi watu wa kutii kama wewe hauitii mamlaka iliyo kuu kuliko mamlaka zote. Kwa hiyo Mungu ndo mwanzilishi wa uwezo huu. Mungu ndo mwanzilishi wa jambo hili. Mungu ndo analiamua jambo hili. Kwa hiyo tuwe makini sana. Mstari wa pili wa waraka huu sura ya 13 ambao Paulo aliwaandikia Warumi, mstari wa pili anasema, hivyo amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwenye mamlaka akimtii tu Mungu, alafu wewe ukamwasi, umeshindana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kuna shida kidogo. Ngoja nikufahamishe jambo. Huyu Paulo anawaandikia Warumi sura ya 8. Sura ya 8 anawaandikia huyu huyu Paulo. Ina maana unapoisoma Biblia au unapotaka kujua taarifa fulani ambazo Mungu amezilenga, lazima uwe makini kujua nini lengo na wazo la Mungu. Paulo huyu anawaandikia Warumi sura ya 8 mstari wa 38 anasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Pointi yangu kubwa ni neno wala wenye mamlaka. Ina maana pia wala wenye mamlaka hawana uwezo wa kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kama ndivyo ilivyo, kumbe mtu yeyote mwenye mamlaka anatakiwa kuitii mamlaka iliyo kuu, ambayo ni mamlaka ya Mungu. Na mtu huyu atakuwa anauhimiza, atakuwa anauabudu, atakuwa anauadhimisha, atakuwa anautukuza, atakuwa anaunidhamia upendo mkubwa ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. La sivyo, asipoutii huu upendo, asipotuelekeza, asipotuhasa, asipounidhamia upendo ambao uko katika Yesu Kristo Bwana wetu, lakini yuko kwenye mamlaka, huyo tunamuita mwasi. Bwana Yesu asifiwe. Na simply, kiwepesi zaidi, hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Huyu tayari amemwasi mwenye mamlaka, ina maana amemwasi tayari Mungu. Kwa hiyo ameshindana na Mungu. Sisi tulio watu wa rohoni, watu wa kimungu, tunaomwadhimisha Mungu katika mioyo yetu, basi huyu mtu atakuwa ameuasi ufalme wetu. Hivyo sisi hatutamtii. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe, usikurupuke kuzungumza kwamba mamlaka, mamlaka, mamlaka. Hapana, haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mantiki iliyoko hapa ni kwamba kusudi la Mungu lisimame wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa mfano unaposoma kwa waraka ambao Paulo aliwaandikia Wakolosai, Paulo aliwaandikia Wakolosai sura ya pili, akawaandikia Wakolosai sura ya pili mstari wa 10, kuna vitu ambavyo utajifunza. Kuna vitu ambavyo utajifunza. Wakolosai, Paulo anawaandikia Wakolosai sura ya pili mstari wa 10, anawaandikia hivi Wakolosai: na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka ni nani? Mungu, Kristo Yesu. Ina maana kila mtu anaitaka kuwa timilifu katika namna ya kutii, anatakiwa kumtii aliyeikamata mamlaka na enzi. Naye kichwa ambaye ameikamata mamlaka na enzi ni Yesu Kristo au Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini kwenye jambo hili. Amewaandikia hivi, lakini ukisoma kwenye sura ya kwanza mstari wa 16 Wa waraka huu kwa Wakolosai ambao Paulo aliandika sura ya kwanza mstari wa 16, ameandika akawaambia, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Mungu aliumba au aliweka uwezo wa kuamua kufanya jambo fulani kwa ajili yake na kwa njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mtu yeyote kwenye eneo lolote au utawala wowote alionao, akiweza kwenda kinyume na njia za Mungu, akaenda kinyume na mpango wa Mungu, huyu mtu hawezi kutembea kwenye mamlaka kama Mungu alivyokusudia. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa ni muasi. Lakini sisi sasa walio wa Mungu lazima tusiendane na mtu huyu kiwepesi zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mfano ni vitu vya muhimu sana kujua kwamba mimi natakiwa kuitii mamlaka kwenye jambo gani. Kuna watu ni viongozi kwenye maeneo ulionayo, wanayo mamlaka ya vitu mbalimbali. Lakini je, huyu mtu anakuhasa kutenda mambo mema au mabaya? Bwana Yesu asifiwe. Kama anakuhasa kutenda mambo mabaya, na kuagiza na ninakwambia usiyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuyafanya kwako utamwasi Mungu. Haleluya. Lakini jambo la msingi ni wewe kuzingatia kwamba mpango wa Mungu ni upi, na Mungu aliumba mamlaka kwa ajili ya nani? Mungu aliumba mamlaka kwa ajili yake. Kwa hiyo mtu yeyote atakiwi kwenda kinyume na mamlaka ya Mungu. Atakayeenda kinyume na mamlaka ya Mungu, huyu mtu amemfanya Mungu na amemuondoa Mungu kwenye hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mtu huyu amemuondoa Mungu kwenye nafasi hiyo, basi huyu mtu mimi siwezi kumsikiliza. Nitakusikilizaje na wakati wewe huwezi kumsikiliza Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka iliyokuu umeikataa, mimi nitakutii kwa namna ipi? Mimi nitakutii kwa namna ipi? Mimi natakiwa nikutii kwa sababu wewe umeitii mamlaka iliyokuu, na hiyo mamlaka iliyokuu ndo imekuamuru kufanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi natoa tahadhari kwanza kwamba watu wasizungumzie watumishi wa Mungu mambo wanayazungumzia rohoni kwa kuibuka tu na vifungu wakajibu, kwa sababu vifungu haviko ili umjibu mtu kujitetea. Vifungu viko ili wewe uweze kusoma, kuelewa na kumwelewa Mungu. Kwa hiyo tuzingatie na tuwe makini. Haina maana position ulionayo, nafasi ulionayo inakupa kibali cha kuzungumza lolote. Hapana. Ni kwamba kama wewe unamtii Mungu ndo una nafasi ya kuzungumza kuhusiana na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili ni jambo la kuwa makini nalo mno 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 kupita kiasi. Ngoja nikutafakarishe kwa Tito, tukisoma Tito sura ya 3 mstari wa kwanza. Huu ni waraka ambao Paulo alimwandikia Tito. Sasa Paulo anamwambia Tito kwenye sura ya 3 mstari wa kwanza. Haya maneno ndugu zangu aliambiwa Tito. Kwa hiyo sisi sio kwamba tuliambiwa, aliambiwa Tito. Sisi tunapoyasoma tunaangalia alichojifunza Tito na sisi tujifunze hicho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usije ukakurupuka ukanyanyuka ukaanza kusema Paulo anatuambia. Hapana, Paulo alimwandikia Tito. Sisi tunatazama alichokuwa anamwasa Tito ajifunze, ndicho sisi tunachokitazamia kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana wawe wanyenyekevu kwa wenye uwezo na kwenye mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema, si kazi mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Si kazi ya uovu. Mtu yeyote akiwa na uwezo na mamlaka akaja na kazi iliyo mbaya, kataa. Ni kwa mfano shetani kuna mamlaka anayo juu ya dunia.
lakini mambo yake na maisha yake ni mambo ya kazi iliyo mbaya, lakini ana mamlaka, kuna vitu ana uwezo navyo. Hatuwezi tukamwabudu, hatuwezi kumnidhamia shetani, ni tunakataa kwa sababu hatuioni kazi njema ndani yake. Kwa hiyo ninakukumbusha, awe ni kiongozi, awe ni rais wako, awe ni nani yako, kama yeye anakuonyesha kazi iliyo mbaya, usimtii. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba nakupotosha, sio kwamba naenda kinyume, ninakusaidia kwamba ujue taswira ya Mungu unaponyanyuka na kifungu fulani au unaponyanyuka na neno fulani, Mungu anakusudia nini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Warumi Paulo anapowaandikia Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza tumegundua na tumeona. Lakini sasa Paulo pia akawaandikia Wakolosai kwenye sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza akawaandikia pia kwenye mstari wa 16 wajifunze kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sana sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 16, na utazame ujifunze kitu kwamba Mungu ameumba vitu hivi kwa ajili yake na kwa njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeondoka katika njia ya Mungu, aliyeondoka kwenye kusudi la Mungu, huyu mtu ili aweze kurudishiwa kile alichokuwa nacho cha kimungu, lazima arudi katika njia, lakini lazima arudi katika kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa nilikuwa ninafanya kitu tu kidogo kwa dakika chache hizi kuweka sawa matumizi ya maandiko. Kuna watu wengi wanawaogopesha watu, wanawatisha watu kwamba tiini kila mamlaka, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Yes, it's so fine. Ni kweli, ni kweli, ninaamini hivyo kwamba mamlaka zinatoka kwa Mungu, lakini Mungu anaachilia vitu vilivyo vyema. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu anatakiwa kuitii mamlaka iliyo kuu. Sasa duniani hakuna mamlaka iliyo kuu zaidi ya mamlaka ya Mungu. Rohoni hakuna mamlaka iliyo kuu zaidi ya mamlaka ya Mungu. Mwilini hakuna mamlaka iliyo kuu zaidi ya mamlaka ya Mungu. Mungu alipotaka kuichukua mamlaka mwilini asilimia zote, akamleta Kristo Yesu, akamvika mwili ili aichukue na mamlaka ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho, kila wamwabuduo anatakiwa kumwabudu katika roho na kweli. Tunajua Mungu ni roho, ina maana Mungu hataabudiwa katika milima tena, Mungu ataabudiwa katika kweli na katika roho. Kama Mungu ni roho na anautawala rohoni, Mungu aliamua kumleta Yesu akauvaa mwili, Mungu mwenyewe akauvaa mwili ili aweze kuonyesha kwamba anautawala hata mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwaogope wauao mwili tu, bali tumwogope awezaye kuua roho na mwili, naye ni Mungu mwenye mamlaka yote, na Mungu ndiye mwenye mamlaka iliyo kuu. Kila mtu na amtii. Ukimtii Mungu utayafanya yaliyo ya Mungu. Sitakuwa na haja ya kuacha kukutii, sitakuwa na haja ya kuacha kukuheshimu. Lakini ukiibuka tu kwa sababu una mamlaka ukaanza kuniagiza mambo yasiyostahili mbele za Mungu, sitakutii kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Allan, Mwalimu Julius Allan wa Pure Gospel Ministry PGM. Karibu sana, tuendelee kujifunza. Ninakupenda, ubarikiwe. Amina.